Riziki yako katika ulimwengu huu itakuwaje? Haya tunayoyafanya tunaona kama tunayafanya kwa akili zetu, lakini haya tunayoyafanya yote Allah subhanahu wa ta'ala amekwisha tuwekea yote. Allah subhanahu wa ta'ala alikwisha yaandika. Kwa hiyo al-amalu bitanzil, kuifanyia kazi Qur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala anasema innama almu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaykum. Ukaitazama aya, ukakaa chini, ukatafakari, ukasema Mungu anahusisha watu hapa waunganishwe, watu hapa Waislamu wapewe umoja. Waislamu wangapi wana mizozo? Waislamu wangapi hawaelewani? Kwa nini wasielewani? Qur'ani mbona inasema waelewane? Wewe ukarudi al-amalu bitanzil, ukaitazama aya hii, innamal mu'minuna ikhwa, Waislamu ni ndugu. Kama mimi sitakiwi kumfanyia Sheikh Baruti ubaya, sitakiwi kumfanyia Ustadhi nani ubaya, au ndugu yangu Muislamu ubaya wa aina yoyote. Mithali ni Muislamu, Muislamu anufaike kupitia mkono wako na ulimi wako, ajisikie raha pale anapokutana na Muislamu mwenzie. Atabasam fi wajhi akhika sadaqa.
Rasul Muhammad.
Ile kukutana na Muislamu mwenzio tu ukaonyesha sura ya bashasha, sura ya furaha, ukacheka na Muislamu mwenzio, sadaqa. Hakuna kitu Uislamu umeacha. Al-amalu bitanzil. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila, kwamba jamani msiende huko kubaya. Ukalitazama ukaangalia usema hapa kweli Allah subhanahu wa ta'ala hakuna anachokikataza Allah, bali ana mantiki. Hakuna analolizuia Allah, bali Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anajua lina madhara. Ndio maana mwisho akasema innahu kana fahishatan wa sa'a sabila, ni njia mbaya. Kwa hiyo al-amalu bitanzil, ukaitazama Qur'an nasema nini, ukarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema ya ma'shara shabab